Mimi nilikuwa nayo mengi ya kuzungumza, lakini mashehe wameshazungumza. Kwa hiyo nitambue tu kuwepo kwa viongozi mbalimbali, nitambue kuwepo kwa shehe watu hapa wa wilaya, makamu shehe wa mkoa, katibu wetu wa mkoa na mashehe wengine, niwatambue kuwepo kwenu jamani. Mungu awabariki inshallah. Mimi nimesikiliza hotuba hapa kubwa. Kitu kinachosisitizwa ni kuwa pamoja, kwamba tukishirikiana kwa pamoja basi safari yetu ya Waislamu itakuwa nyepesi. Lakini pindi tutakapokuwa tuna pishana pishana katika Uislamu wetu, basi kweli kutakuwa na shida, kwa sababu kila mwenzako atakapokufuata kukuomba kitu kitakuwa kigumu na utakitafutia sababu hasa kusema hiki ni kigumu. Lakini tukiweka ushirikiano na tukawa pamoja na tukawa pamoja kiukweli, kidhati, basi Mwenyezi Mungu pia naye anapenyeza heri yake na mambo yanakuwa yanakwenda. Lakini vinginevyo kila mtu akiwa anajihisi kiyeye tu anayoyataka basi ayafanye kiyeye. Wengine wakija kumfata kwa ajili ya shida zao au maongezi yao yanakuwa magumu, basi mwisho wake unakuwa sio mzuri. Maanake tunasema kwamba kila mtu anakuwa anajifikiria nafsi yake. Mimi shehe nitakuwa sina mengi kwa sababu nilikuwa na safari, lakini nimewajibika kuhudhuria hapa na nawashukuru sana kwa kunialika kama mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki pia na wageni wote waliokuja hapa waliohudhuria na Waislamu wote kiujumla. Mungu awabariki jamani. Tuko pamoja. Sina la zaidi.
Lakini ukiwa wewe ni Muislamu tu ndani ya mtaa wako, kuna watu wana raha, wana amani kupitia wewe, au ndio wewe watu wote wanasema tunajuta kukaa mtaa huu? Kuna mtu anafika mahala, mimi hamnijui, hamnisikiaji, mimi ndio mimi, gusa unate, inna lillahi. Niwaombe kupitia hadithi ya Mtume Muhammad, anasema Muislamu mwema ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata utulivu na amani kupitia ulimi wake na mikono yake. Saleni Mtume Muhammad, mikono yake kutokupiga watu na kudhuru, au kaandika jambo ambalo litawatetemesha watu na kuwavuruga watu. Huyu ndio Muislamu aliyeelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, kwa hadithi hii inatuelekeza Waislamu tuwe tuna maadili mema, tuwe ndio mfano, tuwe ndio kimbilio la watu. Mungu anatuambia kwenye Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ninyi Waislamu ambao Mtume anasema muwe Waislamu kweli, kiigizo chenu, kioo chenu, mwenendo wenu.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.